Ipo na inazunguka, ipo, ni kweli. Lakini niseme hivi kwamba katika utawala na katika uongozi wowote ule, namna ile iliyojitokeza katika kikao kama kile inatokea. Na kwa hiyo kutokea kwake ilitokea kwa wakati huo. Sasa haiondoi leo Mheshimiwa Daniel Chongolo kuwa bosi wa Mheshimiwa Paul Makonda na kwamba hatamtii au hatamsikiliza. Ni kwamba ni watu wazima, ni watu wanaofahamu uongozi, ni watu wanaofahamu historia zinavyokwenda na mambo yanavyopita na kurudi na mambo kunyoka ndani ya uongozi wa aina yoyote ile. Imani yangu ni kwamba bosi wake ni Chongolo na atakwenda kufanya kazi vizuri chini ya bosi wake Daniel Chongolo, na Chongolo atampa ushirikiano Makonda kwa sababu yeye ni katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini nimesema pale awali, anayepanga hizi kazi ni Mungu, ndiye anayeingia kwenye kichwa cha Samia au kichwa cha NEC au CC na kusema fulani awe wapi. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa katika haya mambo haya unaweza kukuta siku nyingine tena Makonda huyu ni mfano tu, amekuwa tena katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi au amekuwa nafasi nyingine tena. Umenielewa vizuri? Haya mambo yanakwenda hivi, yanakwenda hivi, yanakwenda hivi, na leo umeyaona katika maeneo mengi tu, leo hivi hivi hivi. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba watafanya kazi vizuri tena sana. Sasa hao ndio wanaofanya kazi vizuri sana.
Wanasema kwenye siasa hakuna adui wa kudumu.
Waswahili wanasema wagomba nao ndio wapata nao. Si huo msemo haujui bwana mwandishi wa habari?
Naam.
Wagomba nao ndio wapata nao. Watu wana fight na pale ilikuwa ni ukweli, huyu alikuwa bosi wake, lakini leo utashangaa kwamba Chongolo na Makonda watafanya kazi vizuri kuliko wakati wowote ule. Differences zao zote watazizika na wamekwisha zizika kwa mujibu wa hotuba ya Mheshimiwa Paul Makonda, kwa mujibu wa makaribisho ambayo ameyatamka Chongolo kumkaribisha Makonda kwenye ukatibu wake wa itikadi, ni kwamba they are already burying the past. Wamekwisha bury the past. Hiyo imekwisha kwisha, ilipita, ilitokea, imekwisha. Sasa wanaangaza upya utendaji wao wa kazi, namna watakavyoshirikiana kukijenga Chama cha Mapinduzi, kujenga itikadi na uenezi na kujenga maendeleo ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo yanasimamiwa kwa kiasi kikubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo the past is gone, now they look at the present and the future.
Kuna
Na mimi nawaeleza hivyo hivyo Mheshimiwa Chongolo katibu mkuu na Mheshimiwa Makonda, yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo.
Katika hili nimeamini kwamba kwenye siasa hakuna adui wa kudumu. Anyway, kidokezo hicho.
Kwenye siasa hakuna adui wa kudumu. Ndio inavyotakiwa kuwa. Maisha lazima yaendelee.
Sasa
Hatuwezi kuendelea kubeba past, hapana. Haitusaidii sana. Waangalie leo, waangalie kesho. The past is over. You just bury the past, look at the present. Mheshimiwa Paul Makonda, Mheshimiwa Chongolo, mnakwenda mbele. Ni watu wazima, watafanya kazi vizuri mpaka watu wote watashangaa, hata wale wanao comment kwenye watashangaa, watafanya kazi vizuri, wamekwisha tamka na itakwenda vizuri. Hii ilikuwa wakati huo, huu ni wakati mwingine. Zile zilikuwa zama zile, hizi ni zama nyingine, na ni zama za kuijenga CCM, kuunganika pamoja, kufanya kazi na kwenda mbele. Na wote wawili watakwenda mbele, Mheshimiwa Paul Makonda na bosi wake Mheshimiwa Chongolo, bila tatizo na shaka lolote lile.
Data Muchunguzi namaliza na hili.
Ndio.
Kabla ya Paul Makonda kuteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi, zilishatoka taarifa feki feki
Ndio. Ndio. Ndio.
zinazoonesha uwepo ama dalili za kutokea Makonda kupewa nafasi.
Ndio.
Wengi wakiamini kwamba angepewa nafasi hii, wengine wakiamini angepewa nafasi nyingine.
Ndio.
Lakini zaidi ya hapo, wanaharakati kwenye hii mitandao wanajaribu kulifanya jambo hili kuwa la ukweli kwamba lingetokea kwa sababu pengine ya kile ambacho wao wanaamini.
Ndio.
Sijasema mimi, kile ambacho wao wanaamini kwamba kuna mahusiano mazuri kati ya mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Paul Makonda.
Ndio. Ndio.
Kivipi? Wakati wa bunge la katiba, Paul Makonda kipindi hicho spika alikuwa ni marehemu Samuel Sitta.
Ndio. Mzee marehemu Samuel Sitta na mwenyekiti wa Bunge la Katiba, na makamu mwenyekiti alikuwa Honorable nani best wetu nani Dr.
Alikuwa ni yes, naam,
Samia Suluhu Hassan ndiye alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba.
Mwenyekiti alikuwa ni Samuel Sita, makamu mwenyekiti alikuwa
Samuel Sita. Na makamu mwenyekiti alikuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sasa Makonda alisimama akasema angelitamani, kipindi kile ilikuwa bado hajawa hata makamu wa rais.
Ndiyo.
Akasema angelitamani siku moja Dr. Samia Suluhu Hassan angelikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo ambalo lilikuja likawa miaka michache baadaye.
Ndiyo.
Sasa ile klipu na yale maneno ya Makonda, lakini pia klipu za Rais Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zikikiri kupokea kauli hiyo ya Makonda zipo pia.
Ndiyo.
Rais kuna mahala anasema Makonda alitolea mfano, nimekumbuka, nimesahau tu ni event gani, lakini alitolea mfano akasema ya Mungu ni mengi na Mungu anatumia vinywa vya watu kufanya mambo yawe.
Sawa.
Anaweza sio ametumia maneno kama haya ya kwangu, lakini alikuwa na maana hiyo, na akatolea mfano kwamba Makonda aliwahi kumtabiria maneno ya namna hiyo na akaja ikawa kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo akawasihi watu kuendelea kukaa karibu na Mungu na kuheshimu pia yale maneno ambayo yanatamkwa na watu.
Sawa.
Sasa watu wanaunganisha haya mambo wakasema kivyovyote vile lazima kwenye utawala wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Makonda angepewa nafasi.
Ndiyo.
Sasa kwa upande wa swali langu la msingi sasa,
Ndiyo.
katika hili lilivyo kwenye hizo pande mbili, kauli ya Makonda kukiri kwa Mheshimiwa Rais na yale watu wanayosema kwenye mitandao,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
inatosha kuwa sababu za Makonda kunyimwa hiyo haki ya kuwa kiongozi kwa sababu pengine ana mahusiano siwezi nikasema mahusiano, lakini ni watu ambao wanafahamiana. Siwezi kujua kama wana mahusiano au la, lakini kivyovyote vile ni watu ambao wanafahamiana, na kama wanakiri hivyo manake ni kuna wanatambuana, sijui unanielewa vizuri.
Sawa. Sawa.
Ilikuwa inatosha Makonda kunyimwa hiyo haki ya kuwa kiongozi aidha uenezi au popote, au ni halali kwa Makonda kupewa hiyo nafasi kwa sababu hiyo?
Naomba niseme yafuatayo. Kwa ninavyofikiri mimi na nafsi yangu inavyonituma. Mheshimiwa Rais anayo nafasi ya kufanya uteuzi katika serikali. Na kwenye kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inapokuja kwenye Chama cha Mapinduzi, teuzi kama ya Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi ni maamuzi ya kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Naomba kurudia. Teuzi hizi za nafasi kama ya katibu wa itikadi na uenezi ni maamuzi ya kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Paul Makonda amepitishwa na kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ni sawa kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa vikao vyote vile viwili, lakini maamuzi yale ya nani awe ni kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo swala la anamfahamu nani, aliwahi kumtabiria nani, hilo tunaliacha kwenye line engo hiyo. Tunakuja kwenye uteuzi wa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM ambao umepitishwa na kuungwa mkono na kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Hao ndio waliompitisha Paul Makonda na si mwenyekiti peke yake. Kwa hiyo Paul Makonda ni nafasi alionayo ni tokeo au ni product ya vikao vya kamati kuu na vikao vya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na pili kwamba kama rais anamfahamu mtu kwa mujibu wa swali lako, na kama hiyo inaweza ikapelekea kwamba Mheshimiwa Rais wa Tanzania wote sisi ni wa kwake. Naomba nieleze hilo. Wote sisi ni wa kwake. Wote ni wa kwake Samia. Wote milioni ngapi ni wa kwake. Na kwa hiyo anayo haki na wajibu kwa mujibu wa katiba yetu na taratibu zetu kwa mtu yeyote anayefaa kuongoza nafasi yoyote ile ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa serikali ambaye anaiongoza kama rais, anayo nafasi ya mtu yeyote yule kumteua katika nafasi ile. Na kwa upande wa chama pia anayo nafasi ya kupendekeza, maana kwenye chama anapendekeza kwenye kamati kuu, kwenye halmashauri kuu, nafasi yoyote anayofikiri mtu anaweza akapata. Haimzuii kwamba asifanye hivyo kwa sababu labda mtu Anamfahamu zaidi. Wote Samia tulivyo Watanzania milioni 60 plus ni wa kwake, na wote tuna haki sawa mbele yake, na wote anatuchukulia kwa pamoja kabisa kama Watanzania, na haki zetu mbele ya rais ni sawa kwa mtu yeyote ule, bila kujali rangi, kabila, dini, historia na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Wote ni wa kwake, na kwa hiyo hakuna haja ya watu kuwa na wasiwasi kwamba ilikuwa hivi, aliwahi kumtabiria hivi na kadhalika. Hapana, yote ni maamuzi ya vikao vyetu vya kamati kuu na vikao vya halmashauri kuu ambavyo naendelea kuvipongeza kwa kumkubali na kumpitisha Mheshimiwa Paul Makonda kuwa katibu wetu wa NEC Itikadi na Uenezi.
Sawa, Dr. Muchunguzi, nadhani sisi kwa upande wetu tumehitimisha. Kama una lolote la mwisho basi tukutakie majukumu mema.
Mimi sina la zaidi, ni washukuru kwa kuja kujadili swala hili na nilichojifunza, mnajaribu kutengua vitendawili vingi na maswali mengi yaliyo kwenye mitandao ya kijamii, na huko ndio kukua kwa teknolojia ya habari. This is what it should happen, kwamba mnaona mambo yako WhatsApp yamejaa huko na wapi na Facebook, mnauliza maswali mengi ya mitego pia. Nashukuru mkijaribu kutegua mitego mingi ambayo inakuwa iko kule WhatsApp na nini. Na mimi kazi yangu ni kuelimisha umma na kuwaelimisha Watanzania pale ninapoona na nafasi ya kufanya hivyo, kwa sababu nchi tunayoijenga ni moja, jahazi ni moja, tunalo boti tuliomo ni moja, na wote tunaelekea katika kuijenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi nawashukuru na narudia nambari zangu za kiganjani ni hizo hizo 0658 222 444, na yeyote atakayenihitaji inbox anaweza akanipata. Niendelee kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali nzima kwa wanavyoendelea kufanya kazi vizuri. Niendelee kushukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kinavyoendelea kufanya vizuri, na niendelee kuvishukuru vyama vya siasa vya ushindani tunaoshindana nao kwa kuendelea kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, wao na wanachama wao katika kujenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania inakwenda vizuri. Viongozi wa dini waendelee kuiombea nchi yetu, waendelee kutuombea viongozi wetu, na sisi wengine wote tuendelee kujiombea na waliombea taifa letu. Wanafanya kazi nzuri viongozi wa dini, Mungu awabariki sana. Kwa maana hiyo, na baada ya kusema maneno hayo, sina la zaidi, niwatakie na nyinyi siku njema. Mungu awabariki katika kazi zenu. Asante sana.